Wastahili, wastahili Yesu, unaponya, unaponya, yes, unaponya, hey, Yesu.
Mwongozo wetu wa maombi utakuwa yule mwanamke akapewa mabawa. Maanake ukombozi wa mwanamke na uzao wake.
Amen.
Kimsingi kwamba leo kuna nguvu ya mabawa itaingia ndani yako. Na lazima ikumbukwe kwamba sisi ni uzao wa mwanamke.
Amina. Amina.
Ingawa sisi ni wanaume, lakini ni uzao wa nini? Wa mwanamke.
Amen.
Unapokwenda kwenye hatua ya pili ya kuzaliwa mara ya pili, unakuwa uzao wa mwanaume.
Amen. Amina.
Kwa uzao wa mwanaume manake ni kuzaliwa mara ya pili.
Amen. Pili.
Hebu sema amen.
Amen.
Lakini lazima ujue kwamba wewe ni uzao wa nani? Wa mwanamke. Tusipotengua laana iliyoko mbele ya mwanamke, mwanadamu yoyote aliyetokana na mwanamke hana pa kupita.
Amina. Amen.
Hebu sema yule mwanamke akapewa mabawa.
Yule mwanamke akapewa mabawa.
Hicho utaandika kama kichwa cha somo ambacho kitakachosimamia maombi yetu.
Amen.
Okay, tusome.
Amina. Nasoma Ufunuo Yohana sura ya 12 na mstari wa 14. Nasoma kwa jina la Yesu.
Aha.
Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Aha. Usipojua kisa hiki mahali kilikoanzia, unaweza ukashindwa pia mahali unapoelekea.
Amen.
Kianzia ule mstari wa kwanza, unaona mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na taji la nyota 12 lilikuwa juu ya kichwa chake.
Amen. Amina. Amina.
Kumbuka huu ni mwezi wa 11 ambao nambari 12, 11 inatokana na namba 12 kibibilia, ambayo inawakilisha kabila 12 za wana wa Israeli.
Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Na Yesu alichagua mitume 12 akimaanisha ni Mungu wa Israeli ambaye amekuja kukomboa taifa la nini?
Amina. Amen.
La Israeli.
Amina.
Taifa la Israeli lilikuwa na makabila 12.
Amen.
Hapa kwetu tu sisi ni wengi sana.
Amina.
Tuna makabila karibu 126, 27 hivi. Hebu sema amen.
Amen.
Kwa Tanzania.
Amen.
Kwa hiyo tungeweza kumuita ni Yesu wa Tanzania aliyekuja Tanzania.
Amina. Amina.
Ni Mungu wa Tanzania aliyekuja Tanzania.
Amen. Amina. Amen.
Sasa vile tunavyosema Mungu wa Israeli, tunamaanisha Mungu wa makabila 12 ya Israeli.
Amen. Amina.
Manake Mungu wa watu waliobarikiwa au Mungu wa baraka.
Amina. Amen.
Huyu mwanamke mwenye taji la nyota 12, Biblia inasema ghafla Yohana akifumba na kufumbua anaona ishara ya joka kubwa jekundu ambalo linavizia, limesimama mbele ya mwanamke, linavizia mtoto azaliwe, limeze.
Amen. Ndio. Amen. Amin. Amen.
Sasa kuna hatua kadha wa kadha pale leo.
Amina.
Sasa baada ya ile ishara ya pili kuonesha lile joka linamaanisha nini au linataka nini juu ya mwanamke.
Amen. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sasa Biblia inasema ghafla Yohana yuko kwenye maono akamwona yule mwanamke alikuwa kawaida kabisa ana mimba tu.
Ghafla. Ehe. Ndio.
Ghafla akaona anapewa mabawa.
Amen.
Oh. Kama mtakumbuka Jumanne tulikuwa na somo linasema yule joka akamkasirikia nani? Mwanamke. Manake ana hasira na uzao, akaondoka afanye vita na mwanamke pamoja na uzao wake.
Amen. Amina.
Msema amen.
Amen.
Sasa huyu mwanamke anapewa mabawa ili apate kuruka.
Amina. Amen.
Kupewa mabawa ni alama ya kupewa nguvu au uwezo wa kukabiliana na joka.
Amina. Hey. Amina. Amen.
Msema amina popote ulipo.
Amina.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana.
Amen.
Kwa wasomaji wa Biblia, unapoisoma Biblia inaweza ikakuchanganya, kwa sababu unaweza ukafikiri kwa nini Mungu asitokee tu Jiwe tu akaponda yule nyoka.
Amina. Ndio. Amen.
Au panga akamchinja au nini.
Amina.
Lakini unaona kuna hatua fulani zinachukuliwa ambazo za ulimwengu wa kiroho.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Badala yule nyoka wawe au akatokate vipande, ni yule mwanamke anatengenezewa mazingira ya kuondoka mbele ya yule nyoka.
Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Anapewa mabawa.
Amina.
Ili aweze kuruka, kupewa mabawa.
Amen.
Some kitabu cha Isaya moja hapa, Isaya hapa.
Amen.
Hauna makofi ni kama umeroga. Isaya 40 na mstari wa 31. Isaya 40 na mstari wa 31. Hebu soma pale.
Amina.
Yule mwanamke akapewa mabawa.
Amen.
Soma.
Isaya 40 na mstari wa 31.
Hey.
Nasoma kwa jina la Yesu. Bali wao wamngojeao Bwana
Wao wamngojeo Bwana watapokea nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama
watapanda juu kwa mbawa kama tai. Mtu mmoja asimame aseme sawa sawa kabisa.
Sawa sawa kabisa. Wow.
Nabii Isaya anatabiri mambo haya, ndio anayaona kabla ya Yohana. Anasema wale wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Ninaona spidi ya maisha yako ikibadilika.
Asante Bwana Yesu.
Unaweza usinielewe, lakini inawezekana miongoni mwa ndoto ulizo nazo, kama umeshawahi kuona kuna wakati unafukuzwa na vitu, au wewe mwenyewe unajiona unapaa.
Amina. Amen. Amina.
Sasa unajiuliza mabawa umepata wapi?
Wapi?
Au saa nyingine haujioni una mabawa, lakini unaona kuna nguvu fulani inakunyanyua wakati wanapokufukuza, wanataka kukumaliza.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Maandiko yanasema wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, nao watavikwa mabawa, watapaa juu kama
tai. Amina.
Sifa ya tai ya kwanza ni miongoni mwa ndege ambaye anaruka juu sana.
Amen. Amen.
Ya pili ni ndege ambaye aona mbali sana kuliko ndege wote.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Ndege huyu anapopaa juu sana ni ili kwamba aone chini sana mzoga ulioko mbali.
Ndio. Amen. Sana. Amina. Amen.
Sema amina popote pale.
Amina, amina.
Kwa hiyo sifa ya tai ni maono.
Amen.
Nitamimina siku za mwisho Roho wangu juu yenu, vijana wenu wataona maono, wazee wataota ndoto, na mabinti watatabiri. Roho Mtakatifu akisha kushuka, lazima mtiwe nguvu mpya. Leo tuna upako wa nguvu ya mbawa. Watu wa kanisa hili walikuwa wanaenda wanaonekana wako chini kiuchumi, sasa na kuchomeka mabawa kiuchumi, waanze kupaa kwenda angani, waanze kupaa kwenda kufuata levo ya matajiri, levo ya watu wa juu. Ingawa tunaonekana wanyonge, lakini tuna nguvu nyingi sana. Ingawa tunaonekana wa nyuma, lakini hivi karibuni tutakuwa wa kwanza. Ingawa tunaonekana chini, hivi karibuni tutapaa.
Asante Bwana Yesu. Amina.
Sema amen.
Amen.
Yule mwanamke akapewa mabawa.
Amina.
Kupewa mabawa ni alama ya kuruka kiuchumi, kuinuka, kwenda juu.
Amen. Amina. Juu. Amen.
Sema amina popote pale ulipo.
Amina.
Mwanamke kibibilia ni kanisa.
Amen.
Mara ya kwanza mwanamke kibibilia kufuatana na kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 13, 18, mwanamke alikuwa ni msaidizi.
Amen. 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 Amina.
Bwana Mungu akaona si bora huyu mwanadamu awe peke yake.
Amina.
Akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen.
Neno msaidizi kibibilia manake ni Roho Mtakatifu au ni malaika.
Amina. Amen. Amina.
Mjumbe wa Bwana.
Amen.
Hauitiki, unaweza kuwa umesharogwa.
Amina.
Nilisema kwamba mwanamke hakuumbwa.
Amen.
Alitengenezwa kutokana na mwanaume.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwanamke ni malaika.
Amina.
Mwanamke ni malaika.
Amen.
Na ndio kwa maana wenye akili hapa duniani, ingawa wanazaliwa na sisi wenyewe tunazaa watoto wa kike na wa kiume, lakini wana akili kutuzidi sisi.
Ndiyo. Amina.
Kwa mama anasema uongo, anasema ukweli. Huko kwenye wiring zenu za kichwani mnaelewa vizuri mlivyosukwa. Mwanamke siku zote kila mahali anapokwenda anasoma mazingira.
Amen.
Akiolewa anamsoma mwanaume, anasoma wako akili, ana uwezo wa kukuelezea kila mtu jinsi alivyo na kila anachomfanyia.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kwa sababu anaamini kwamba ana nafasi kubwa kuliko mama na wifi, ana nafasi kubwa kuliko ndugu zote akishakuja.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Kwa hiyo kuna vitu vikiibuka ataona kama anaonewa.
Amen. Amina.
Sio kwamba anaonewa, Mungu anajua uwezo aliompa mwanamke.
Amina.
Ndio maana alisema mwanamke atamwacha baba yake na mama yake aambatane na mwanaume.
Amen.
Kwa sababu unavyozidi kumbana ndo jinsi unavyomnyima ule uhuru ambao Mungu ameweka ndani yake, na kuna vitu havitatokea kabisa kwenye maisha yenu.
Amina. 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 Amen.
Wanawake wana uwezo ambao ni mkubwa sana. Okay, hatuongelee hilo swala. Nataka kuzungumzia mwanamke kama kanisa sasa.
Amen.
Mwanamke kama kanisa manake Roho Mtakatifu anazaa watu katika roho na kuwalea, mfano wa kanisa.
Amina. Amen. Amina.
Sasa hili kanisa lilikuwa na taji la nyota 12, ikimaanisha Mungu amewavisha taji hili kanisa, na hili taji ni taji aina ya ushindi, ya kwamba kanisa la Bwana halitashindwa.
Ndiyo. Amen. Amen. Ushindi. Amen. Amina.
Milango ya kuzimu.
Amina. Asante Bwana Yesu.
Hili kanisa linapita nyika.
Amen.
Neno nyika kibibilia,
Amen.
Tanganyika,
Amen.
nyikani, Tanganyika.
Amen. Amina.
Hebu sema amina popote pale ulipo.
Amen.
Sema hapo amina popote pale ulipo.
Amina.
Tanga nyika,
Amen.
nyika. Mwanamke huyu anapewa mabawa, na mabawa aliyopewa ni ili aweze kwenda nyikani, mahali alipoandaliwa kwa nyakati
Amen. Amen. Amen.
na nusu wakati.
Amina.
Hebu sema nyakati.
Nyakati,
Hebu sema nusu wakati.
nusu wakati.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina sana.
Mchapie Bwana makofi mengi. Ninapangua mfumo uliomwekea wa ibada bandia, ibada bandia.
Asante. Ndio, ndio. Sawa. Wow.
Anakwenda kanisani haoni kitu, anakwenda kanisani hasikii kitu, anaenda kanisani hapati kitu, anaenda kanisani hachukui kitu.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Mwachie sasa.
Yes.
Oh, njaa na kiu ya haki, pokea.
Oh, Jesus my Lord. Jesus my Lord.
Jisalimishe.
Oh, Jesus my Lord. Ha.
Jini bahari,
Ndio. Jesus.
roho za nchi kavu, majini ya anga yenye viwiliwili na yasiyokuwa na viwiliwili.
Ndio. Yote. Yote.
Jisalimishe, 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 jisalimishe.
Yes. Ndio.
Umekaa mgongoni, yuko ibadani, anasikia mgongo unauma, anasikia miguu inauma, anasikia tumbo linauma, yuko ibadani hana amani.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio, ndio.
Jisalimishe, Yesu yuko hapa.
Yes, ndio. Yes. Jesus.
Jisalimishe,
Yes, Lord. Yes. Oh, Lord.
jisalimishe, jisalimishe, jisalimishe.
Yes, Lord. Ndio. Ndio.
Jisalimishe.
Ndio.
Mama mdogo jisalimishe.
Ndio.
Bibi jisalimishe.
Yes.
Babu jisalimishe.
Ndio.
Mzee jisalimishe.
Yes.
Mjomba jisalimishe.
Ndio.
Mjomba, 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 jisalimishe.
Yes. Yes. Ndio. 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 Jesus. Oh. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba. Hakika.
Jisalimishe popote ulipo.
Yes.
Popote unaposikia sauti hii, uko kwenye redio, uko kwenye TV, uko kwenye YouTube, uko kwenye Facebook, jisalimishe.
Sasa hivi. Ndio. Sawa. Amina. Amen. Oh. Yes.
Yes.
Oh my God. Jesus. Yes, Lord.
Jisalimishe.
Ndio.
Achia vijana wa mwabudu Bwana.
Yes.
Jisalimishe.
Ndio.
Achia mabinti wa mwabudu Bwana.
Yes.
Jisalimishe.
Leo.
Achia wazee wa mwabudu Bwana.
Sawa.
Jisalimishe.
Leo.
Achia watoto.
Ndio.
Achia watoto.
Sasa hivi.
Unawaburuza usiku, unawaburuza mchana, makaburini, unawaburuza misituni, maporini, sehemu zote.
Jesus. Oh yes. Ndio. Yes. Ndio. Sawa. Yes, ndio.
Achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa.
Jesus. My Lord. Sasa hivi. Sasa hivi.
Moto mkali, moto mkali unaingia tumboni, moto mkali unapenya tumboni.
Yes, ndio. Unawaka. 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 Unawaka.
Pokea,
Yes, Lord.
pokea moto tumboni, pokea moto tumboni, pokea moto tumboni, pokea moto tumboni, pokea moto tumboni.
Ndio, ndio. Umewaka. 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 Jesus.
Toka, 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 toka.
Yes. Ndio. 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 Jesus. Asante Bwana.
Yes, yes, yes.
Yes, Lord.
Toka, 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 toka,
Asante. Ndio. Sasa hivi. Sasa hivi. Leo.
Yes.
toka.
Hivi sasa.
Jisalimishe.
Oh yes. Asante Bwana.
Yes.
Toka.
Ndio.
Jisalimishe, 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 jisalimishe.
Asante. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi.
Mwachie mwabudu Bwana, mwachie muombe Bwana, mwachie apokee miujiza, mwachie apokee maajabu, mwachie apokee matendo makuu ya Bwana ndani ya ibada hii.
Ndio, ndio. Leo. Jesus. Ndio, ndio. Asante Bwana. Yes. Ndio.
Jisalimishe.
Jesus. Oh yes, my Lord.
Yes.
Asante Baba.
Roho ya mizimu jisalimishe.
Ndio. Sasa hivi.
Hapa sio mahali pa mikoba, hapa sio mahali pa uongo.
Sawa. Amina.
Achia mbavu, umeshikilia mbavu, umeshikilia mabavu, umeshikilia mapafu, anakosa uhuru, hana hewa, anashindwa kupumua.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Toka, toka, toka.
Yes. Toka. Sasa hivi. Oh. Asante Bwana. Hey. Ah. Asante Baba. Asante Baba. Asante Baba.
Sababu ya mafuta leo tuna chombo ambacho ni kimoja, tutatumia mistari katika kuja kuchovya mikono mafuta. Unapochovya mkono ni wa kulia, ukishaingiza mkono wa kulia kutanisha na mkono wa kushoto, fanya kama unapaka paka uso wako ni wa pili, wa tatu ni kifua, nne ni miguu, nyayo wayo wa mguu wako.
Amen. Ndiyo. Amen.
Kama kuna mahali popote panauma, gusa pale na yale mafuta.
Amen.
Lakini ukiondoka hapa, hakikisha kwanza ya kwanza mdomo unaweka mdomoni kidogo kama kuyapunguza, ili uweze kuyameza.
Amen.
Kama una kunguru na ndunguru tumboni, zote ziyeyuke nje na ndani.
Amen. Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Kama anakulisha nyama za watu, vyakula nini, makande nini, mavi nini, damu za watu, leo ziyeyuke, ziishe kabisa.
Amina Baba.
Wastahili, wastahili, Yesu, unaponya, unaponya, yes, unaponya. Hey,